بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo ni Ar-Rabi' ibn Ziyad Al-Harithi. Ar-Rabi' ibn Ziyad Al-Harithi radiyallahu ta'ala anhu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu asema: ma sadaqani ahadun منذ استخلفت كما صدقني الربيع ibn Ziyad. Hajawahi kunisadikisha mtu toka niwe na khilafa, yani mtu akaniambia ukweli wangu toka niwe khalifa kama alivyoniambia ukweli Rabi' ibn Ziyad. هذه مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تزال تكفكف أحزانها. Madina, mji wa Madina ulipokuwa bado wazima zile huzuni kubwa zilizowapata ala faqdi as-Siddiq, kwa kuondoka Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Yani Rabi' ibn Ziyad alifahamika zaidi wakati wa Umar ibn al-Khattab. Wa hiya dhi wufud al-amsar taqdumu kulla yawmin ala Yathrib, na hii mapote ya miji tofauti tofauti yaja Madina mubayi'atan khalifatahu Umar ibn al-Khattab ala as-sam'i wat-ta'a fi al-manshati wal-makrah. Mapote akawa yamiminika kutoka miji mbalimbali kuja kwa Umar ibn al-Khattab kumfanyia bai'a kwamba watamtii na watamsikia kwenye shida na raha, yani manshat wal makrah, ikiwa watu wako nyumbani kumetulia, na pia ikiwa watu wataamrishwa jihad watamtii kwenye lolote. Wa fi dhati sabahin qadima ala amir almu'minin wafd al-Bahrain. Siku moja asubuhi wakaja watu kwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, kundi linalotoka Bahrain, ma taifatin ukhra min al-wufud, pamoja na mapote mengine katika wale wanaoshukia Madina. وكان الفاروق رضوان الله تعالى عليه شديد الحرص على أن يسمع كلام الوافدين عليه. Na ilikuwa Umar ibn al-Khattab anapupa sana kusikia hawa watu wanaokuja, yani wamuongea vipi, atakasikia angalau yani watu wamzungumza vipi, na asikie maneno yao wasemaje kuhusu yeye. La'allahu yajidu fima yaqulunahu maw'izatan baligha, huenda akasikia katika yale watakayoyasema mawaidha ambayo yatamwathiri, au fikratan nafi'a, ama fikra akapata fikra itakayonufaisha, au nasihatan lillahi wa likitabihi wa li'ammati almuslimin, ama iwe nasiha kwa ajili ya Allah na mtume wake na nasiha kwa umma wote. Fanadaba adadan min alhadirin lilkalam, watu wakawazungumza mbele ya Umar al-Khattab, falam yaqulu shay'an dha bal, lakini hawakuzungumza maneno ya muhimu. Faltafata ila rajulin tawassama fihi alkhair, Umar katika wale waliohudhuria akamgeukia mtu akaona huu mbona ameketi kuna kheri, ni kuonesha waliishi lakini hawakuwa akimjua vizuri. Wa auma ilayhi, kisha akamwashiria akamwambia hat ma indak, sema hebu zungumza na wewe. Fahamida ar-rajul Allah wa athna alayhi thumma qala, akamuhimidi Allah na akamsifu akaleta himd, kisha akamwambia innaka ya amira almu'minin, hakika yako ya amir almu'minin, Ma wulita amra hadhihi al-umma illa ibtila'an min Allah azza wa jalla. Hii kuwa wewe ni kiongozi wa umma huu, hukupewa huu uongozi isipokuwa Allah yukupa mtihani. Ni mtihani, usiangalie upande wa neema, ni mtihani. Ni ibtilaa min Allah ibtalaka bihi fattaqillaha fima wulit, basi mche Mola wako kwa hili jambo lilotawalisha la utawala, ni jambo zito. Wa'lam, na ujue, fahamu, annahu law dallat shatun bi shati'il furat, lau kutapotea mbuzi apotee kwenye fukwe za mto wa Furat, mto wa Furat ulioko Iraq, la suilta anha yawm alqiyama, pia siku ya kiyama utaulizwa. Kwa sione mchezo, si kazi ya mchezo. Hata mbuzi akipotea kwenye himaya yako, wewe ndio kiongozi, mbuzi wa mtu apotee, utaenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masulia mazito, masulia kutizama raia. Umar yale maneno yakamgusa sana, faajhasha Umar bilbuka, akaangua kilio kwa sauti, akalia radhiallahu ta'ala anhu. Waqal, akasema, ma sadaqani ahadun mundhu istukhliftu kama sadaqani, hakuna mtu alioniambia ukweli kabisa toka nimekuwa khalifa kama huyu alivyoniambia ukweli. Faman ant, we nani kweni? Mbona maneno yako mazito hivyo, we nani? Faqal, akamwambia ni Ar-Rabi' ibn Ziyad al-Harithi, mimi Rabi' ibn Ziyad al-Harithi. Faqala Umar, Umar akamwambia akhul Muhajir ibn Ziyad, wewe ndugu yake al-Muhajir ibn Ziyad, yani yomjua Muhajir lakini alikuwa hamjui Rabi' vizuri. Akamwambia ndugu yako ni al-Muhajir ibn Ziyad. Qala Rabi' na'am, akamwambia ndiyo ndugu yangu. Falamma inqadda al-majlis daa Umar ibn al-Khattab Aba Musa al-Ash'ari. Ilipokwisha ile majlis, watu walipotawanyika, Umar radhiallahu ta'ala anhu akamuita Abu Musa, waqal, akamwambia taharra amra Rabi' ibn Ziyad, hebu nichunguzie jambo lake huu bwana, hebu mchunguze. Fa in yaku sadiqan, ikiwa takuwa ni mkweli kile anachokisema, fa inna fihi khairan kathira, basi huu ni mtu takuwa ana khairi nyingi sana. Wa auna lana ala hadha al-amr, na atusaidie sisi kwenye hili jambo letu. Angalia wacha Mungu wale ambao waona ndio mcha Mungu, ikiwa ni mkweli ni mcha Mungu, basi atatusaidia pia kwenye uongozi, kuonesha uongozi watakaocha Mungu, wataka watu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wastamilhu, ikiwa utampata kweli jambo lake ni la ukweli na ni mtu mcha Mungu, basi mweke awe ni amil, awe ni ima ni governor ama awe nani, yani almuhimu mtawalishe mji, angalia sehemu umwachie. Waktub li bi khabari, kisha uniandikie habari yake vipi, kama ni mtu mzuri ama vipi, stahiki kuwa kiongozi ama stahiki. Lam yamdi ala dhalika al-yawm ghayru qalil hatta a'adda Abu Musa al-Ash'ari jayshan li fath Manadhir. Haikupita muda mrefu Abu Musa al-Ash'ari akaandaa jeshi kwenda kufungua mji wa Manadhir min ardhi al-Ahwaz, katika ardhi za Ahwaz ambapo ni Iran, miji ya Iran. Binaan ala amri al-khalifa, kwa ajili ya amri ya khalifa. Ilikuwa Khalifa Umar bin Khattab ametoa amri jeshi litoke lende likafungue mji wa Manadhir, ardhi za Ahwaz huko. Waja'ala fil jayshi Rabi' ibn Ziyad wa akhahu al-Muhajir, na kwenye jeshi akawaweka Rabi' na ndugu yake al-Muhajir pia katika wanajeshi waliotoka kwenye jeshi lile. Hasara Abu Musa al-Ash'ari Manadhir, Abu Musa akaenda na jeshi paka akafika mji wa Manadhir akauzunguka. Wa khada ma'a ahliha ma'arika tahinatin qallama shahidat laha al-hurub nadhira, akapigana pamoja na watu wa Manadhir vita hatari, vita vikali sana. Maarika tahina, kusaga saga, yani vita vikali. Qallama shahidat laha al-hurub nadhira, ni mara chache kulivyoshuhudiwa vita mfano wake. Hakuna vita mfano kama hivi, vilikuwa vita vya hatari sana. Faqad abda almushrikuna min shiddati alba's wa quwwati as-sakima au quwwati ash-shakima, Washirikina wakadhihirisha nguvu zao na shida ya subra. Shakima ni ngangari na subra, wauliwa lakini hawajali, wasonga washirikina wakadhihirisha subra ya hali ya juu. Ma lam yakhtur ala bali, yani subra ya hali ya juu, vita vikali, washirikina hawarudi nyuma, jambo ambalo hawakulifikiria watu. Wakathura alqatlu fi almuslimina kathratan faqat kull taqdir, na waislamu wakauliwa wingi sana, wingi sana kiasi huwezi kukadiria kwenye vita hivi. Wakana almuslimuna yawmaidhin yuqatiluna wa hum saimuna Ramadan, shida waislamu walikuwa pigana siku hiyo na watu wamefunga mwezi wa Ramadhan. Yani subhanallah, ukisikia watu safari na si wajibu, lakini walikuwa wakiona wacha tufanye ibada mara mbili, watu wakifunga huku wamefunga na huku panga zalia juu ya vichwa vyao. Radiyallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah. Falamma ra'a al-muhajir, muhajir yule ndugu yake Ar-Rabi' ibn Ziyad alipoona anna al-qatl qad kathura fi sufufi al-muslimin, waislamu waliokuwa wingi, watu wameuliwa wingi, azama ala an yashriya nafsahu ibtighaa mardatillah, akasema na mimi wacha nitoboe safu niingie katikati za safu za washirikina, yani niuze nafsi yangu kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fatahannat, akajipaka yale manukato ambayo mara nyingi hupakwa mtu aliyokufa. Watakafan, akavaa nguo zake nyeupe, akavaa sanda lake kabisa. Wa awsa akha, akamwambia ndugu yake Rabi' wasia moja mbili tatu, akampatia wasia. Famada Rabi' ila Abi Musa, Rabi' alipomwona ndugu yake Muhajir ashamu anayekupasua katikati ya safu kama afe afe, Rabi' akaenda kwa Abu Musa waqala, akamwambia inna almuhajir qad azma'a an yashriya nafsahu wa huwa sa'im, Muhajir amekusudia azma ya kumaliza, yani kuinunua nafsi yake, na hali yeye amefunga na yataka pia kupasua kwenye vita na watu, hali ni hii, watu wafa. Walmuslimuna qad ijtama alayhim min waqati alharb wa shiddati as-sawm, na Waislamu wamekusanyikiwa na mambo mawili, waqati alharb yani shiddatul harb, uzito wa vita na uzito wa saum. Ma auhana azaimahum, jambo ambalo limesababisha kudhoofisha azima zao. Wa hum yabawna al-iftar, na kila mtu ukimwambia afungue ili apate nguvu, kila mtu hataki kufungua saumu yake. Faf'al ma tara, fanya basi vile utakalona, hebu angalia ili jambo twamalizwa na watu hawataki kufungua. Fawaqafa Abu Musa al-Ash'ari wa nada fil jaysh, Abu Musa al-Ash'ari akasimama na akanadi, akaliita jeshi akasema, ya ma'shara al-muslimin, enyi mkusanyiko wa Islamu, azamtu ala kulli sa'imin an yuftir, nimemwamrisha yani namwapia, azamtu sengine kusudia aqsamtu, namwapia kila aliyefunga ale au yakufa anil qital, ama asipigane, ima ule ama uachane na vita. Washariba min ibriqin kana ma'ahu liyashraba an-nasu bishurbihi, na alikuwa na ibriq kama jagi akanywa ili watu wamuone kwamba mimi pia nimefungua kiongozi na nyinyi kuleni. Akafungua Abu Musa al-Ash'ari akanywa maji. Falamma sami'a al-muhajir maqalatahu, alipokuwa muhajir amesikia maneno ya Abu Musa al-Ash'ari, jaraa jur'atan min al-ma, akapiga matama ya maji. Waqal, kisha akasema, wallahi ma sharibtuha min atashin, mimi sijakunywa haya maji kwamba nina kiu, sina kiu. Walakinani abrartu azmata amiri, lakini mimi natimiza kiapo cha kiongozi wangu. Madamu ameapa, basi na mimi lazima nimsikize, yeye ni kiongozi. Thumma mtashaqa Husama, kisha yani mtashaq bimaana rafa'a husamahu, yani saifa, kisha akanyanyua upanga wake. Watafiqa yashuqqu bihi as-sufuf, akaanza kupasua safu za washirikina akiwaua. Wayujandilu ar-rijala ghayra wajilin wala hayyab, na akawa yuwaangusha, yusarri' wa yaqtul, yujandil Yani akawa yuwaua bila hofu wala kurudi nyuma. Wajil na hayyab ni maana moja, biduni wajilin wala hayyab. Falamma awghala fi jaysh al-a'da, ilipokuwa ameingia katikati, dakhala biquwa, awghala ni dakhala biquwa fi jaysh al-a'da, ameingia kwa nguvu zote. Atbaqu alayhi min kulli janib, wakawa wamemzunguka kila upande, yuko katikati ya maadui Muhajir radhiallahu ta'ala anhu. Wata'awarathu suyufuhum min amamihi wa min khalfihi, ikawa panga za yatandikwa panga kwa mbele na kwa nyuma, meko katikati, watu wamemzunguka wote, wampiga mapanga. Hatta kharra sari'a, paka akaanguka radhiallahu ta'ala anhu, akafariki. Thumma innahum, kisha washirikina alikuwatosha hili, ihtazu ra'sa, yani qata'u ra'sa, wakakingoa kile kichwa, wanasabuhu ala shurfatin mutilla ala sahati alqital, wakaeka kwenye balkoni, kwenye zile manyumba kuna balkoni kubwa ndefu, wakaeka kile kichwa wakakitundika kikawa chalewalewa, kichwa cha Almuhajir. Sasa kila ili kuwatia hofu Waislamu, kila anaangalia mwenzetu, angalia amefanywa vile, ili wazidi kuwa waoga. Fanadhara ilayhi Rabi' ndugu yake akakiangalia kile kichwa, waqal, kisha akaambia tuba, maisha mema, yani mahongera, wa husna maab, na pia urudie sehemu bora zaidi, huko unapoenda ni bora zaidi. Wallahi, ndugu yake alipomwona amefanya hivyo akasema, wallahi la antaqimanna lak wa liqatl almuslimina insha Allah, wallahi nitakulipia kisasi na kila muislamu waliouliwa nitawalipia kisasi, hawa sitawaacha. Falamma raa Abu Musa ma nazala birrabi' min aljaza'i ala akhihi, Abu Musa alipomuona ile hasira ya kwamba ndugu yake ameuliwa, alipomuona Rabi' amekasirika, wa adraka ma thara min alhafidha fi sadrihi ala a'da'i llah, akaona kule ile kuenuka hasira zake kwenye kifua chake dhidi ya maadui wa Allah. Na sasa huwa amekasirika Rabi', hataki tena, hacheki tena. Fatakhalla lahu an qiyadati aljaysh, akaambia bwana njoo, wewe ndio utakuwa kiongozi wa hili jeshi, hiyo hasira yako itatusaidia, madamu na hasira hizo wewe kuwa kiongozi. Wamadha ila Sus, kaambia mimi niache naenda mji mwingine Sus, mji wa Sus pia katika miji iliyoko karibu Iran hiyo hiyo, naenda kufungua mji wa Sus. Kwa nitachukua baadhi ya jeshi lingine, mimi naende Sus, wewe malizana na hawa watu wa hapa. Habba ar-Rabi'u wa junduhu ala al-mushrikina hubub al-i'sar, wakaanza kuteremka, yani kama hab kusudiwa upepo, upepo ukaanza kupiga ule upepo mkali, wakaanza kuingia kama upepo mkali, hubub al-i'sar, kama upepo wa kimbunga, yani bimaana wazoazoa, hakubaki kitu mbele, akawa yoingia na nguvu zote. Wansabbu ala maaqilihim min sibaba as-sukhur, wakashukia yani wakashuka kwa makufar kama majabali yanavyoshukia, yani saga saga. Idha hattaha as-sailu min ali, kama vile majiwe makubwa yakipigwa na yale maji ya mto ama maji ya mvua makali, jiwe likatoka juu likashuka piga chini, la shaka halibakishi kitu. Famazzaqu sufufahum wa awhanu ba'sahum, wakapasua pasua safu za mashirikina na wakadhoofisha ile nguvu yao. Fafataha Allahu Manadhir, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanyia fathi mji wa Manadhir lirabi' ibn Ziyad anwatan, kwa nguvu, anwa yani biquwa. Kwa hiyo haikufunguka Manadhir, watu hawakusalimu amri mpaka alipoweka chini wote wameuliwa, basi Manadhir ikawa iko chini ya uongozi wa Kiislamu. Faqatala almuqatila, akawaua wale waliokuwa wamekuja kupigana. Wasaba dhurriya, wakatekwa matekwa wale waliokuwa pale. Wa ghanima ma sha Allahu an yaghnam, na akapata ghanima nyingi sana kwenye vita vile.
Lama najmu Rabi' ibn Ziyad ba'da ma'rakati Manadhir, ikaanza kung'aa nyota ya Rabi' baada ya vita hivi vya Manadhir. Wadhaa ismu, jina lake likaanza kutangaa ala kulli lisan, kila mtu kamtaja Rabi' Rabi', kila mtu amtaja Rabi'. Wa asbaha ahad alqadati almarmuqin alladhina yurajjawna lijala'il al'a'mal, akawa miongoni mwa wale makomanda ambao watu wawatizama kwa kuwashangaa. Yani marmuq ni mtu anayetizamwa kwa jicho la ajabu, tena wale ambao watarajiwa kwenye matatizo makubwa makubwa, ndio wale makomanda hawatumwi mpaka ile tatizo liwe kubwa, special force, yani ikawa yeye si mtu wa kawaida, tatizo likiwa kubwa ndio huamrishwa Rabia. Falamma azama almuslimuna ala fathi Sijistan, ilipokuwa Waislamu wameamua kufungua mji wa Sijistan, ahidu ilayhi biqiyadati aljaysh, wakamwambia Rabia, wewe ndio utaongoza hili jeshi. Waamalu ala yadayhi nasra biidhnillah, na watu wakawa na hope kwamba huyu atanusuriwa kwa idhni ya Allah. Madha Rabi' ibn Ziyad bijayshihi alghazi fi sabilillah ila Sijistan, akatoka na jeshi kuelekea miji ya Sijistan. Abra mafazatin tuluha 75 farsakha, akawatoka akapita mafaza, yani sahara, yani sahara Waarabu ita mafaza tafaulan, yani kufaulu, kwa sababu mara nyingi ukiingia jangwani utakufa. Sasa hawakuita mahlaka, wakaita mafaza, yani tafaul, kwamba utapona, utafaulu. Kwa hiyo wakapita kwenye jangwa ambalo urefu wake ni farsakh 75, yani takriban kilomita 300 kubwa, watu watembea jangwa kubwa. Ta'ya an qat'iha alwuhush alkasira, washindwa pia kulivuka jangwa hili wale wanyama wa kuwinja, ni masimba, machui, min banati sahra, katika wanyama wa nini, wa majangwani, wenyewe pia hawezi kukaa, lakini akavuka na jeshi, jangwa kubwa sana, kina akavuka paka wakaingia Sijistan. Fakana awwala ma arada lahu Rustaq Zaliq ala hududi Sijistan. Kitu cha kwanza alipofika kabla kuingia yani miji mingine, alianza na huu mji waitwa Rustaq Zaliq. Rustaq Zaliq ama Rustaq Zaliq katika mipaka ya Sijistan, sijui ndio itwaje Rostov, sijui. Almuhim Rustaq Zaliq akaingia, na hii Rustaq ni amir bil qusur al fakhma, ni mji umejengwa majumba makasri makubwa makubwa, mahutun bil husuni shamikha, kisha umezungukwa na kuta madhubuti, wafirul khairati kathiru thimar, kuna khairi nyingi, matunda, neema nyingi ziko pale. Batha alqaid alarib uyunahu fi Rustaq Zaliq, mwerevu komanda huu mwerevu akawatizama, zungusha macho yake kuangalia ule mji, kuangalia twaingia na wapi, twafanya vipi. Kabla haujafika akatizama kwa mbali, kabla an yasila ilayhi. Fa'alim, akatizama na akatafuta habari, akachunguza chunguza, akaona, akajua habari anna alqaum sayahtafiluna qariban bimihrajani lahum, kwamba kutakuwa na festival fulani kama culture fulani kila mwaka watu wafanye. Sasa akajua karibuni kutakuwa na hii maharajani. Fatarabbasa bihi, kasubiri, akawasubiri hatta baghatahum, ilipokuwa imefika ile siku ya maharajan, watu festival, akawavamia fi lailati almihrajan ala hina ghirra, akawavamia kwenye usiku wa maharajan kwa ghafla, yani wahum la yash'urun. Wa a'mala fi riqabihim sayf wa akhadhahum anwa, na akawaua na akachukua ule mji kwa nguvu. Na sio kwamba aliingia kwa vamia, la, lazima da'wa ni kwamba alipofika akawaambia wasalimu amri, wakakataa kusalimu amri, ndio akawaua na akachukua mji kwa nguvu. Fasaba minhum 20,000, akateka mateka 20,000. Wa waqa'a duhqanuhum fi yadihi asira, na yule duhqan wao pia akawa Yani ni katika mateka. Duhqan ni kama kusema governor, ni lugha ya Kifarisi. Duhqan wao governor wa ule mji Rustaq akawa pia ni katika walioshikwa mateka. Wakana baina sabi mamlukun liduhqan, na katika wale pia waliotekwa mateka kuna mfanyikazi wa Duhqan, wa huyu Duhqan wao. Fawajaduhu qad jamaa 300,000, wakampata ule mtumwa wake amekusanya dirhamu ama dinari 300,000, 300,000 darahim nyingi. Liyahmilaha ila sayyidi, yumpelekea huu Duhqan wake. Faqala lahu Rabi', tuwashangaa mali zote hizi zatoka wapi? Akaambia, min aina hadhihi al-amwal, wewe utoa wapi hizi mali? Qala min ihda qura maulaya, katika vijiji vya huyu Duhqan wangu nimekwenda kukusanya kusanya, basi ndio hili nimemletea. Yani wana biashara, wana mambo wafanya kazi nyingi. Faqala lahu, akamuuliza, wa hal tu'tihi qaryatun wahida mithla hadha almal kulla sana, yani hii ni intaj ya kijiji kimoja tu, yani kijiji kimoja faida yake yote kila mwaka amletea pesa kama hizi zote. Qala na'am, kaambia. Faqala ar-Rabi' wa kayf, vipi yani wafanyaje yani mpaka apate pesa zote? Qala bifuusina, kwa mashuka yetu, yani bimaana kwa limwa ama kwa fanya biashara fulani, wa manajilina, na kwa manajil zetu. Minjil ni ile kisu ambacho kimebeta cha watu wakitumia kwenye ziraa ama kukata manyasi, sijui chaitwaje. Almuhim manajil jamu yake minjil. Wa araqina, na kwa jasho letu. Kwa hiyo tutafanya shughuli nyingi, sio kwamba ameibia watu wala amedhulumu watu, la, ni kazi yofanya. Kwa hiyo sisi watumwa wake tutafanya kazi alafu tumletee pesa. Walamma wada'at al-ma'raka awzaraha, vita vilivyotulia moto wake ukaisha. Taqaddama Duhqan ila Rabi', yule Duhqan yule governor aliyekuwa ni mateka sasa akaenda kwa Rabi' ya'ridu alayhi iftidaa nafsihi wa ahli, akaamua basi situache, tutatoa fidia, mtuache sisi na watu wangu jizya, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, tumekubali tutatoa jizya, tuache. Faqala lahu Rabi', Rabi' akaambia afdik afdik idha ajzalta lilmuslimina alfidya, ashajua kwamba huyu ana mali nyingi, kwa mali kwa kiwango cha mtu. Akaambia nitakuacha huru, nitakuacha uende zako, lakini ikiwa utawatosheleza Waislamu fidia kikweli kweli. Faqal wa kam tabghi, akaambia wataka ngapi? Faqala Rabi', wewe mzuri, kumbe uliza ngapi? Akaambia sawa, arkuzu hadha ar-rumha fil ard, ona huu mkuki wangu nitaudunga kwenye ardhi, nitaukitisha kwenye ardhi. Thumma tasubbu alayhi adh-dhahaba wal-fidda, kisha umwage juu yake dhahabu na fidda, hatta taghmurahu ghamra, paka ufinike kabisa. Kama wataka kusamehewa umkuki, mkuki takriban mita 1.5. Kwa umwage dhahabu kwa juu paka ufinike umkuki wesiuone tena, ndio mkuache uende. Kaona kambe labda hana, faqal radit, sawa, nimekubali, nimeridhia. Yajua zile zile, kumbe bwana wana mali nyingi. Wastakhraja ma fi kunuzihi min al-asfar wal abyad, akatoa kwenye yale mahazina, banki zao, sefu zao, madhahabu na mafidda. Asfar yani dhahab, wal abyad yani fidda. Asfar kwa sababu ni yellow na abyad kwa sababu silver nyeupe. Watafiqa yasubbuha ala ar-rumhi hatta ghattaha, akamwaga kwenye ule mkuki wake paka akaufinika kweli. Tawaghala Rabi' ibn Ziyad, akamwambia haya, wewe nenda, wacha sisi, lakini nchi sasa ya Kiislamu, hii ni jizya, nyinyi mtakuwa chini ya uongozi wa Kiislamu. Tawaghala Rabi' ibn Ziyad bijaishihi almuntasir fi ardi Sijistan. Bado hajamaliza, hii ni kijiji kimoja, hii ni Rustaq Zaliq peke yake. Wakaingia kwenye miji mingine ya Sijistan. Fatafiqat tatasaqatu alhusun tahta sanabiki khaylihi, fungua mji baada mji, yani ikawa tatasaqatu alhusun, yani zile ngome Na kuta zaanguka, sio kuanguka kuanguka, maana watu wasalimu amri, watu wa vijiji vile, tahta sanabiki khairi, chini ya kwato za nani, za farasi wa Waislamu. Watu wakaingia, chukua mji ingia, kama tatasaqatu awraqu shajar tahta asfi riyah alkharif, kama vile majani ya mti yanavyoanguka wakati wa upepo mkali, wakati wa kharifu upepo mkali, basi ndio alikuwa miji inavyoanguka mbele ya Waislamu. Kwa hiyo Rabi' akafungua miji mingi sana ya Sijistan. Wahabba ahlu almuduni walqura yastaqbilunahu mustaminin, kila anapoingia basi tuache, usituue, tumesalimu amri, chukua mji, sisi tutakuwa chini ya Uislamu. Khadi'in, wote wakawa wamenyenyekea mbele ya Rabi'. Rabi' akiingia na jeshi kwa mji wamkabili Rabi', sisi hatutaki vita, mwatakaje Uislamu, Muslimu, hatutaki kuslimu, basi mutoe jizya, sawa, tuko tayari, tutakuwa chini ya Uislamu. Watu waingia ya wako chini ya uongozi wa Uislamu. Kwa watu wakawakubali kabla an yushira fi wujuhi musayf, hata kabla ya kutolewa upanga watu hawataki vita. Hata balagha madinat Zaranj, paka alipofika Zaranj ambapo ndo capital city sasa ya Sijistan. Amemaliza miji yote sasa akafika asima sasa ya Sijistan, Zaranj. Fa idha bil adui qad a'adda li harbihi al'udda, maadui kule wamejipanga, ambia wachukua hizo zote, lakini capital city huchukui. Wakajipanga kikweli kweli. Wakataba liliqaihi alkataib, yani kataba ni jamaa, yani wakakusanya kwenye kupambana na Rabi' kataib, yani juyush. Katiba ni jeshi, kataib na imeitwa katiba kwa sababu lugha ya kataba kitab yote ni shay'un yajma, shay'un majmu'. Kwa hiyo kitabu imeitwa kitabu kwa sababu jamaa al-awraq, na jeshi linaitwa katiba kwa sababu jamaa juyush. Kwa hiyo wakapambana majeshi wingi sana. Wastaqdama limuwajahatihi an-najadat, tena wakaleta na reinforcements, yani najadat, msaada wa nje wengine, yani ukiua kidogo jeshi lazidi, wakatafuta misaada. Waqada al-azma ala an yadhudahu 'an al-madinati al-kabira, wakaeka azma kwamba huyu hapa ndio mwisho tutamtoa. Wa an yuqifa zahfahu ala Sijistan, na alisimamisha hili jeshi lake kubwa zahf, yani jeshi al-kabir imeitwa zahf kwa sababu ukiwa kwa juu jeshi kubwa likiwa latembea utaona kambe la tambaa, ndio kaitwa zahf, yani linalotambaa kwa ule wingi wa jeshi, yani maana yake jeshi kubwa tulisimamisha. Mahma kana thamanu ghaliyan, kwa thamani yoyote, yani for any cost, yani tulisimamisha kwa namna yoyote ili jeshi lisiingie. Thumma darat baina ar-Rabi' wa a'da'i raha harbin tuhun, kapigano baina Rabi na hawa maadui, vita vikali. Raha harb, yani watu wakaanza kusagana, kama raha ni lile jiwe la kusagia kunde zile la zamani kuzungusha, basi watu wakawasagana. Lam yadhinna alaiha, hakuna mtu aliyokuwa bakhili katika majeshi yote, ayu min alfariqain bima tatallabathu min adhahaya, hakuna aliyekuwa bakhili wa nafsi yake kama ngufa, kila mtu yasonga. Kwa wale washirikina hawarudi nyuma na Waislamu hawarudi nyuma, watu wakasagana, watu wakaanza kuuana. Falamma badarat awwalu badiratin min bawadir an-nasr lilmuslimin, ilipokuwa sasa washirikina wamelemewa, huwezi pigana na mtu ambaye ukimua ni janna, akikuwa ameshinda, utapambana vipi na mtu? Wewe ukifa motoni, ukishindwa mdhalilifu. Uchague zote, ahlahu mamur. Kwa walipokuwa wamelemewa washirikina, huyu Marzaban rais. Sasa Marzaban ni rais, ni lugha ya Kifarisi. Yule president Marzaban alqaum almad'u Barwiz, alikuitwa Barwiz, akaona hii hali sasa enda kubali, akaona an yas'a li musalahati ar-Rabi, bora vita viishe, tufanye sulhu, tuwaezi hao. Wa huwa ma tazalu fihi baqiyatun min quwwa, kabla yani vita havijaisha tukawa tumekuwa dhaifu kabisa, angalau bado jeshi letu mkubwa, tufanye sulhu Mapema, la'allahu yahdha li nafsihi wa liqaumihi bi shurutin afdal, kwa sababu lau jeshi likiwa kubwa na kubwa kidogo, labda tutaikiwa sharti ambazo si ngumu kuliko tukiwa madhaifu tutakandamizwa. Kuna tusuluhishe mapema. Fab'atha ila ar-Rabi' fi Ziyad au fab'atha ila ar-Rabi' ibn Ziyad ar-rasula, akatuma mjumbe huyu Barwiz, president wa Sijistan, akatuma mjumbe yasaluhu an yadriba lahu maw'ida, kamwambia naomba Rabi' tuketi chini sasa, anipatie appointment tuketi chini liliqai, nataka nikutane naye. Yeye hajamuona Rabi'. Liufawidahu ala sulh, ili watu wanakishiane, tuzungumze, tusuluhishe. Faajabahu ila talib, akaambia sawa, vita visimame kidogo, tuzungumze na huyu bwana nimsikie asemaje. Amara Rabi'u rijalahu, kwa kuwa shapanga kuonana sehemu fulani, Rabi' akawaamrisha wanajeshi wake ayuiddu almakan liistiqbal Barwiz, andaeni sehemu ya kukutana naye vizuri kwanza. Watalaba minhum, kisha akawaambia an yukaddisu hawla almajlis akwaman, akwaman bilkaf, an yukaddisu yani yujammi'u, takdis qaddasani jamaa, wakusanye kwenye ile majlis, karibu na ile majlis ambayo utaketi kuzungumza, aqwaman min juthathi qatl al-furs, yani kama jabali ya ile mizoga wale waliouliwa wale wanajeshi wa Furs. Ni pale ambapo tutaketi ekeni vijilimalima, yani chukueni wale wanajeshi tuliwaua hawa wao waekeni juu kwa juu, yani akija aone jamaa zake kabisa. Wakapangwa milima milima wale wanajeshi wa Furs wa Sijistan, wakawa wamepandishwa juu kwa juu kwenye ile majlis. Wa an yatrahu ala janibi at-tariq alladhi sayamurru bihi Barwiz juthathan ukhra manthuratan fi ghairi nidham, kisha ile njia atakaokujia tupeni hawa maiti hizi, hawa wanajeshi wao tuliowaua watupeni, yani iwe njia imechafuka chafuka, na akija ruke ruke aone jamaa zake, yani amtishia ni hujafika, yani bimaana walete sharti za kijinga tutakufanya kama hao. Wakana Rabi', tena isitoshe huyo Rabi' kana tawila alqama, alikuwa ni mtu mrefu sana, adhima alhama, na kichwa kikubwa, yani kichwa ambacho chaendana na mwili wake taban, kwa sababu mtu akiwa na mwili mdogo kichwa kikubwa ndio dhambi, lakini akiwa na mwili mkubwa kichwa kikubwa ndio yafanana, lakini mtu akiwa mwili mkubwa kisha kichwa kidogo dhambi, kwa alikuendana na mwili wake, sio kwamba ni tusi, ndio alikuwa na kichwa kikubwa maana na mwili mkubwa. Shadida sumra, kisha alikuwa mweusi, ni mrefu kubwa, alafu mweusi, alafu dhakhma aljutha, ana mwili mkubwa, sio refu tu, sio refu alafu mwembamba, alikuwa pande la mtu. Yani yab'athu ar-raw'a fi nafsi man yara, ukimtizama tutaingia hofu, yani hata kama si adui wake, yani ukimwona tu hofu itakupata. Barwiz, falamma dakhala alayhi Barwiz, alipoanza mwanzo akitembea ona majeshi wake wameuliwa, kisha alipomwona mtu mwenyewe irta'adat faraisu, alianza kutetemeka kama kuku mwenyewe alionyeshewa, tetemeka kabisa, jazaan, hofu imemjaa, hata aliyoyapanga amepotea, tetema kabisa. Wankhalaa fuaduhu hala, yani kama moyo wake ukatoka kwa hofu. Hakufa lakini kiasi, yani hofu kiasi kubwa, yani kila anayemwona yomwona huu ni mgonjwa ama hayuko sawa. Kwanza ka hofu min mandhari alqatla, kwanza vile alivyoona watu walivyofanywa, alivyoona, alafu jamaa lenyewe ndo limesimama kubwa vile. Falam yajruhu ala dhununi, akasema hata sisogei, nasimamia huko, tuzungumzie huko kwa mbali. Wakhafa falam yataqaddam limusafahati, hakufika kumsalimia, naona sijangafika kanisongonya mikono akaniua. Kwa mimi nabaki huko tuzungumzie, siruhusika kuzungumza kwa mbali, utanisikia bwana. Wakallamahu bilisanin mutalajlij, tena akaanza kumuongelesha kwa ulimi wa yani kigugumizi, ghafla ghafla akawa na kigugumizi multath, Yani mtu ambaye la yakadu yubin, yani wasema lakini haeleweki wasema nini, tetemeka kabisa, yani haelewi pia yeye, licha ya kueleweka yeye mwenyewe pia hajui wasemaje. Wasalahahu, akaambia haina shida, wewe huwezi kuzungumza, hebu nyamaza, mimi nakwambia. Salahu ala an yuqaddima lahu alf wasif, kama wataka tuwasamehe tuachane hii vita, jizia yenu sasa, nyinyi si mna pesa nyinyi, sasa kodi yenu mtalipa, mtaniletea vijana 1000, vijana 1000. Wa ala ra'si kulli wasifin jamun min adh-dhahab, na kila kijana abebe bakuli la dhahabu. Hiyo ndio jizia. Kila kijana awe na jijam, yani bakuli si kasi ndogo, yani bakuli kubwa lile la alikuwa akitengezwa kwa glasi ama chuma, au amebeba kichwani, limejaa dhahabu. Faqabila ar-Rabi' wa salaha Barwiz ala dhalik, yani yeye pia akamwambia sawa, nitakuletea, sawa, umekubali, sawa. Rabi' akamwambia sawa, hilo basi ni kwisha, hakuna tena vita, mtakuwa chini ya imara ya Uislamu. Wa fil yawmi tali, siku iliyofuata, dakhala ar-Rabi' ibn Ziyad al-Madina yahufu bihi hadha al-mawkib. Rabi' akaingia mji huu mkuu ikiwa imejaa hii mawkib, yani majmua, mawkib yani majmua, majmu'atul wasafa, yani imejaa hivi vikundi vya hawa vijana, wasafa jamu ya wasif, baina tahlil almuslimin wa takbiri la ilaha illa Allah wallahu akbar, watu wapiga takbir nusra. Fakana yawman mashhudan min ayamillah, katika masiku aliyoshuhudiwa, masiku katika masiku ya Allah, nusra Uislamu. ظل الربيع بن زياد سيفا مصلتا في يد المسلمين، سيفا مصلتا ni سيفا مرفوعا. Rabi' akawa ni upanga ulionyanyuliwa kwenye mikono ya Uislamu, yani akawa ni mtu wa maana sana. Yasuluna bihi ala a'da'illah, ikawa yeye ni kama upanga, wakitaka kupambana na adui wa Allah, Rabi' yuko wapi? Fafataha lahumul mudun. Wakati wa Khalifa Umar bin Khattab, Rabi' alifungua miji mingi sana. Katika wale watu waliofanya cheza pati kubwa kufungua miji basi ni Rabi'. Wawaliya lahumul wilayat hatta ala al-amru ila Bani Umayya. Ikaja wakati wa khilafa ya Ali bin Abi Talib, ikaja kabla Ali Uthman, Rabi' akawa pia bado ni komanda, wakati wa Ali bado ni komanda, mpaka ikaja wakati wa sasa Bani Umayya. Ilipokuwa sasa ni Bani Umayya, fawallahu Muawiya ibn Abi Sufyan Khurasan. Muawiya ibn Abi Sufyan hapo sasa ndio mfalme, akamtawalisha Rabi', akaambia sasa utakuwa kiongozi wa miji ya Khurasan. Baida annahu lam yakun munshariha as-sadr li hadhihi alwilaya, pamoja na kuwa hakuwa na furaha ya huu uongozi kutawalishwa Khurasan, hakuwa na raha nao. Waqad zadahum qibadan minha wa kurha laha, na kilichomzidishia dhiki kwenye moyo wake na kuchukia, anna Ziyad ibn Ubay, kuna mmoja katika viongozi Ziyad, ahad kibaru ulat Bani Umayya, katika wakubwa wale viongozi wa Bani Umayya, ba'atha ilayhi kitaban, alimtumia Rabi' barua akamwambia, inna amira almu'minina Muawiya ibn Abi Sufyan ya'muruka an tastabqiya al-asfar wal-abyad, amri kutoka juu kwamba waamrishwa na kiongozi mkubwa kwamba dhahabu na fidda ukishinda kwenye vita, dhahabu na fidda usiwapatie Waislamu, min ghanaim al-harb, zile ngawira za vita, dhahabu na fidda usizitoe, uzilete iwe kwenye baitu mali almuslimin. Wa taqsima ma siwa dhalika baina almujahidin, na nyingine ndio zigani. Ona hili jambo si sahihi. Fakataba ilayhi yaqul, akamwandikia akamwambia, inni wajadtu kitaba Allahi azza wa jalla ya'muru bighairi ma amartani bihi, mimi kwenye Qur'an naona amri ni nyingine, sio hii amri unaniamrisha. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa, katika kila kitu ma ghanimtum, zote ziganye khums, ndio amri ya Allah. Kwa mimi Sioni hili uliloniamrisha kama ulivyosema. Amwambia Ziyad, sio Muawiya, amwambia huyu Ziyad, kama kweli Amirul Mu'minin amesema hivyo basi si sahihi, lakini si Amirul Mu'minin, si Muawiya. Qala thumma nada fi an-nas, akaona hii jambo sasa imekuwa dhiki, akawaita watu, anighdu ala ghanaimikum fakhudhuha, akawaambia ganyeni ghanima, akawaganyia zote dhahab na fidda pia akaziganya. Thumma arsala al-khumus ila dari al-khilafa fi Dimashq, kisha khumus 1/5 ndio akaipeleka kule, kwa sababu hivi ndivyo inavyotakikana. Allah asema fa anna lillahi khumus, hakuna zaidi hapo. Kwa 1/5 ikaenda kule, iliyobakia akawaganyia Waislamu yote. Walamma kana yawm al-jum'ah alladhi tala wusula hadha al-kitab, ilipofika Ijumaa baada ya kwa ile kitabu kishafika, barua ishafika, kharaja ar-Rabi' ibn Ziyad ila as-salah fi thiyabin bid, akatoka kwenda kuswali Ijumaa kwenye nguo nyeupe kama ilivyokuwa sunna. Wa khataba an-nas khutbat al-jum'ah, akawatolea watu khutba ya Ijumaa, kisha akasema, thumma qala ayuha an-nas, enyi watu, inni qad maliltu al-haya, mimi nishachoka kuishi. Wa inni da'in bid'awati. Unaona fitna, na hivi wema walikuwa wakifanya nini? Wakiogopa fitna. Na yani mtu akiona fitna zamfuata basi hutamani kuondoka. Kwa akaona sasa fitna yaja, mimi sitaki tena kuishi. Wa inni da'in bid'wa, na mimi nitaomba dua, faaminu ala du'ai, naomba muitikie amin kwa dua yangu. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma, e Mola, in kunta turidu bi khairan, ikiwa wanitakia mimi khairi, faqbidni ilayka ajilan ghaira ajil, naomba unichukue, naomba unichukue tena haraka bila kuchelewa. Yani wali min awliya illa. Faamana an-nasu ala du'aihi, watu wakasema amin amin. Falam taghib shamsu dhalika al-yawm hatta lahiqa ar-Rabi' ibn Ziyad bijiwari rabbih, jua halikuzama hiyo siku akafariki. Radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Na hivyo ndivyo walivyo mawali wa Allah, na mtu hafai kutamani mauti isipokuwa ikiwa akiona hana budi kufa, basi aseme e Mola, ikiwa kuishi maisha ni khairi kwangu basi niache niishi, na ikiwa kufa ni khairi kwangu basi niache nifariki. Lakini mtu hafai kutamani mauti. Kwa akafariki radhiallahu ta'ala anhu baada ya dua yake hii na fathi nyingi alizozifanya wakati wa Khalifa Umar na Uthman na Ali bin Abi Talib, na pia wakati wa Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu wa radhiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho inshallah ni Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam radiyallahu ta'ala anhum wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.